Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi hamda washukru lahu shukra, salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Jana tulianza katika arkanul Islam, tunaona ni shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Tukaeleza sharti za mtume na tukaona ikhtilafu ya ulama juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Je, ametumilizwa kwa wanadamu na majini peke yake au ametumilizwa kwa wanadamu na majini na malaika? Tukaona namna gani ulama walivyolieleza jambo kama hili, na tukaeleza ya kwamba mtume ni mtu wa aina gani, lazima awe na jinsia ya aina gani, na kuna tofauti baina ya ar-rasul na an-nabii. Ar-rasul kuna ikhtilaf kubwa baina ya ulama, bal baadhi ya ulama wanasema ya kwamba ar-rasul na an-nabii ni kama vile al-iman na al-islam. An-nabii, al-iman wal-islam zikitajwa kwa pamoja, zikija katika hadithi mathalan au mazungumzo kati ya an-nabii na ar-rasul, inakuwa na maana tofauti. Lakini ikitajwa moja peke yake bila ya nyingine, mathalan ikitajwa iman ina maana hiyo hiyo ya nini? Al-islam. Mathalan ikitajwa al-islam ina maana hiyo hiyo nini? Ya al-iman. Baadhi ya ulama wanasema ya kwamba ar-rasul na an-nabii zikitajwa pamoja ndio huwa na maana tofauti, lakini zikiwa pamoja inakuwa na maana, zikitajwa moja kila moja peke yake peke yake, zote zinakuwa na maana moja. Na baadhi ya ulama wanasema ya kwamba ar-rasul sawa, au fa kullu rasulin nabiyyun, kila rasul ni nabii, lakini si kila nabii ni nani? Ni rasul. Inaonesha kwamba rasul ni kubwa kuliko nini? Kuliko nabii. Ndio maana ulama wakasema ikiwa rasul ni yule ambaye kwamba uhiya ilaihi bishar'in, ni yule ambaye kwamba aliletiwa wahi tena kwa sheria, wa umira bitablighihi, akaamrishwa kufanya nini? Kufikisha. Huyu atakuwa ni nani? Ni ar-rasul. Asema fa illam yu'mar bitablighihi, ikiwa amepewa sheria, ameamrisha baadhi ya mambo, lakini hakuamrishwa kufanya nini? Afikishe, amefaridhishwa yeye peke yake, sawa. Fanabiyu, huyo ndio atakuwa ni nabii. Kila rasul ni yule aliyepatiwa sheria na akaambiwa ifikishe, na nabii alipatiwa amri lakini hakuamrishwa kufanya nini? Afikishe. Kwa hivyo tunaona kwamba rasul ni kubwa zaidi hata kuliko nabii. Tukienda ya pili katika arkanul Islam, wa iqamu salati, na kusimamisha nini? Swala. Si na kuswali. Sawa, ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana uwezo wa kusema na kufanya nini? Na kuswali. Lakini kwa nini Allah katika ayat na Mtume katika ahadith anasema wa iqamu salah, na kusimamisha swala? Ni nini maana ya kusimamisha swala? Wanasema ai almulazamatun wal istimraru ala adaiha. Maana wa iqamu swala, na maana ya kusimamisha swala maana yake ni kuilazimisha na swala, yani kujitahidi kufanya nini? Kuswali, kisha wal istimraru ala adaiha, na kuendelea kila siku ile swala kuiswali fi awqatiha, katika nyakati zake, tena bijamii Arkaniha wa shurutiha. Naona hii ndio maana wa iqamu swala, na kusimamisha swala. Maana jitahidi swala isikupite, swala iswali kwa wakati wake, na uswali kama vile inavyofanya nini, inavyotakikana, kama alivyosema Mtume, sallu kama raaitumuni uswali. Hii ndio nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Ya tatu, wa itau zaka, na kutoa zaka. Maana ya kutoa zaka, ai i'tauha, ni kuipeana hiyo zaka, limustahiqiha, kwa wale wanaostahiki, ambao kwamba Allah na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewataja wale watu wenye sifa ngapi? Asnafu thamania, watu sampuli 8 au watu wenye sifa 8 waliotajwa ambao ndio wanaostahiki kupatiwa zaka. Maana waitau zaka, na kutoa zaka kwa yule ambaye, au na kumpatia zaka yule anastahiki, na yule ana uwezo wa kutoa zaka ni lazima atoe. Na bila shaka huko itakuja kwa ufafanuzi zaidi, maana kutoa zaka ni nini, kina nani wanastahiki kutoa zaka, ni vitu gani vinavyostahiki kutolewa zaka, na vatolewa vipi, kifika kiwango gani, kwa muda gani, zote inshallah taala huko zitakuja kwa urefu. Ndio maana hatutaki kueleza kwa upana hapa zaidi, kwa sababu zitakuja. Kisha ya tatu, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka huko pia itakuja katika fiqhi. Na maana ya saum ay al-imsaku fi kulli nahari, maana ya kufunga ni kujiziwilia mchana mzima min Ramadhan, fi kulli nahari min Ramadhan an jami'il mufattirati, kujiziwilia ndani ya mchana mzima wa Ramadhani kwa kile ambacho kwamba unajua hichi kinachoharibu kinaharibu somo. Itakuja ikifika wakati wa somo tutaeleza kwa urefu ni mambo gani yanaharibu saumu, ni mambo gani ni makruhu katika saumu, ni zipi nguzo za saumu, ni yapi sunanu saumu na mengineo ambayo kwamba inahusiana na saumu. Ya nguzo ya tano, wa hajjul baiti, na kuhiji al-Kaaba, man istataa ilayhi sabila, kule ambaye kwamba atakayekuwa ana uwezo. Na nini maana ya kuhiji? Anasema ni qasdul ka'batin biniyatin nusuki, ni kuikusudia al-Kaaba kwa nia na malengo ya ibada. Lima kana lahu al-qudratu wal-itaqa, vitu viwili kwenda haji, sawa? Lazima vitu vingapi vipatikane? Viwili. Kitu cha kwanza ni al-qudra, sawa, pesa, wal-itaqa, na afya. Sawa, una pesa, ni mgonjwa, utaweza kwenda haji? Si kwenda haji. Haya, si mgonjwa, una afya mashaallah, miraba minne, jitu jitu, ukipita kila mmoja anakopesha njia, hauna pesa, utaenda haji? Si kwenda haji. Lazima hizi vitu viwili vifanye nini? Vifuatane. Na tutaona kwa urefu biidhnillah tukifika katika mlango wa haji, yule ambaye kwamba ana uwezo wa pesa lakini hana afya atafanya nini? Sawa, nao pesa mimi nitaka kwenda sasa, ndio wakati nilio na Mwenyezi Mungu amenifungulia nimepata, lakini sina afya tena, nitafanya nini? Ndio itakuwa isharuka haji? Hasha, wakati nitafanyaje? Nani atakaenda kunihijia? Na huyo mwenye kuhijia ana sharti gani ambazo kwamba lazima zitimize? Atafanya vipi zile amali? Inshallah tutaeleza kwa urefu kwa idhini ya Allah tutakapofika katika babul haji, mlango unaohusiana na hija. Kisha akasema fahadhihi arkanul islam, hizi ndio nguzo tano au ndio pila tano za Uislamu. Yani mwavuli wa Kiislamu umesimamishwa na hizi pila ngapi? Pila tano. Ikikosekana moja katika hizi hakuna Uislamu. Au mtu akapinga moja katika hizi tano, akasema hakuna swala. Swala gani? Swala mjisumbua urongo tu, kuna swala, kuna chochote. Kisha akawa yazitekeleza zingine, akipata pesa yuenda haji, akipata pesa atoa zaka, ikifika Ramadhani fanya nini? Yafunga, shahada ako nayo, lakini yapinga hili moja, huyu ni kafiri, si Muislamu. Lazima uamini zote hizi tano, ndio utakuwa umeingia katika chini ya mwavuli wa Kiislamu. Kuna kuwa una uwezo wa kuzitekeleza baadhi za hukumu na kuwa una uwezo wa kutekeleza, hayo ni mambo mengine. Lakini kukanusha, mathalan mtu ambaye kwamba hana pesa za kwenda haji hawezi kukanusha kwamba hakuna haji, sawa? Hawezi kukanusha haji.
Atakubali hija iko, lakini atasema kwamba mimi sijalazimika kwenda hija. Mimi nakubali.